Babu vipi? Ile issue. Mbona kimya mwanangu, tuambie kama haijachukuliwa na mteja sema ilete maskani hapa tugawane pasi kwa pasi.
Wewe vipi babu? Hata mwenyewe mwanangu simuelewi. Anazingua mwanangu. Au sio? Mchongo tufanya wote pamoja anazingua. Afanye malipo tuuze mzigo tupate hela kwa gari taka tembee.
Sababu ule mzigo wakati sisi tunakukabidhi, wewe ndio ukauze tu tulikuamini ujue. Sio katuletea mchongo hapa kimjini mjini. Sasa wenyewe ndio watoto wa mjini ujue. Tuchanganye saizi hapa.
Oh, shauri yako.
Ah, babu. Mimi siwezi kuwadhulumu nyinyi. Sawa? Leo jioni kuna mteja anakuja. Kwa hiyo akija mteja tu mimi nikiuza basi tutagawana pasi kwa pasi. Mimi siwezi kuwadhulumu nyinyi, nyinyi vijana wenzangu bwana. Alafu mwisho wa siku nitakaa wapi kijiwe gani nitakaa mimi? Acheni mambo yenu haya bwana.
Mwanangu hapo mwanangu tumepigwa hapa ni uongo. Wewe mwanangu unatuzingua.
Sikiliza mwanangu, ule mzigo kipindi tunautafuta, sababu tulioipata. Hapo leo hii sio unajua habari za kizungu hapa sasa hivi mwanangu. Kwa mimi sitakuelewa kwa kweli. Sitakuelewa hata kidogo.
Kwa hiyo mniamini maneno yako.
Tunahifadhi maneno yako nusu, lakini katika uaminifu ni ngumu sana kukuamini. Tumekubaisha kimya mpaka leo.
Wewe unazingua.
Sio unazingua. Tunatakiwa sisi tuaminiane, si vijana.
Hata kama tupa mchongo basi fanya mambo mengine, tufanya mambo mengine na kazi zetu ya kufanya huko juu. Na kusikiliza wewe. Fanya mazingira basi.
Poa ndugu zangu. Haina shida. Sawa.
Haina shida.
Sitawadhulumu. Mimi siwezi kuwadhulumu vijana wenzangu.
Sisi tunakutegemea wewe ujue.
Hapo mwanangu wewe vipi mwanangu? Yaani kila siku nakwambia wewe ukienda chooni, beba maji mengi. Sawa? Sasa wewe unaenda chooni unabeba busi moja, kitu busi moja angalia kitu cha kugusa cha watu mwanangu. Eh?
Ah, bana mimi huku mapenda mjini huku bana mimi aisha mshindo bana wewe. Wewe choo mtu eti unakwambia eti choo kwanza unaanza kwanza kuweka mzigo wako pembeni. Yaani unaweka pembeni alafu unasafisha na maji. Yaani sasa hapo si saa tatu unajisaidia kunanu porini hapo.
Wewe shida nini? Shida kubeba maji mengi, kuchukua ndani kubeba maji mengi kuja kumwagia huko, wewe shida nini?
Mimi nimezoea kule nyumbani kule. Vile vyoo vya kulenga vitu vya shimo vile. Pili hata ukiachia mambo yako moja kwa moja shimoni. Lakini hapo kwanza unaanza kama umekula matembele utayaona, kama umekula mchicha utaona. Na wengine tunapenda mahindi ya kuchoma yale. Unaona kabisa vitu vyeusi vyeusi. Mimi bana huku mambo yenu huku mimi siwezi bana. Sasa huku bana yani huku bora hata rudi tu nyumbani.
Sasa huku mjini ndugu yangu unatakiwa ubadilike, sawa? Achana na mambo ya kijijini, huku mjini. Umeona? Huku mjini yani ndio vyoo vyetu hivi. Unatakiwa ukitoka ukienda chooni, beba maji mengi yangu. Umeona?
Alafu wewe mimi sipendi unione mimi mshamba mimi. Sawa mjini, lakini mjini sasa unafanyaje? Unajisaidia ukitaka unakiona hivi. Alafu unasema mjini. Alafu unaona mimi mshamba. Mimi mwenzako mimi nina kinyaa bwana. Yaani wewe eti uanze kumwaga maji aje yajitawanye kwanza. Mimi mwenzako hata mwenzako mimi nina kinyaa kweli kweli.
Alafu mwanangu usitaki kunikemea kemea mimi, sawa? Usichukulie mimi poa. Usichukulie mimi bwege na kunyamazia nyamazia, sawa? Ukuja kuvurugana unajua.
Wewe unasahau eh? Unasahau ni tukio nilifanya siku mwalimu nani yule? Nilimpiga manati saizi mpaka saizi akili nzuri hana yule. Na saizi sio anaokota makopo, wewe nengeneka tu na mimi. Mimi mwenzako mimi sina huruma mimi.
Wewe mpige nani manati huko? Wewe mpige nani wewe?
Nani?
Wewe mtoto wa kiume unategemea manati ndugu yangu.
Pige nani?
Wewe si unaona kila dula mbabe wale. Wale wanategemea mikono yao wenyewe. Sasa mtoto wa kiume eti manati, manati ya nini sasa? Angalia.
Sasa mimi huku sipigi manati. Huku mimi nakuchukulia hata kitofa tu na kuwezeka nacho, alafu mwenyewe huyo naondoka zangu na usiku usiku hata kwa miguu nyumbani mtimbile mimi naenda mimi. Wewe nengeneka tu na mimi. Shauri yako.
Eh, mwanangu wewe badilika mwanangu. Hivi vyoo vya watu unajua. Hivi vyoo hizi nyumba za kupanga unajua. Sasa unaviacha mzigo ovyo ovyo, mwisho wa siku tutakuja kufukuzwa, tutafukuza nyumba za watu hizi. Sawa. Lakini ubadilike, ukienda chooni nenda na maji mengi. Ah, mambo gani mambo unaleta?
Wewe bana mimi niachwa nini juisi yangu bana usichanganye mimi. Wewe hapo wewe mimi unaona mimi sasa wewe angalia kwanza. Vyoo gani hivi? Yaani huku mjini huku sasa tuna porini huku. Leo wanasema eti mjini hamna kinyaa. Mjini hamna kinyaa. Mjini hamna kinyaa na tatu unawezeka kitu chako kama kinatoka moshi, unakiona kabisa kinatoka moshi. Eti unakiweka pembeni hapa, alafu eti unamwagia maji yanaenda. Ah, mimi bana hii. Alafu mimi bana siwezi bana. Yaani kama kuna funza funza unaona wanapita pita Kama una minyoo yako unaiona minyoo, unaiona. Sasa mambo gani haya? Mimi sasa bora tu nirudi nyumbani tukimbie. Masuala ya huku mjini huku kinyaa kinyaa kweli kweli huku. Yaani unaona kabisa mambo yako hayo unashusha hapo. Na mimi nitaendelea kuyashusha tu hapo mpaka unirudi kijijini. Kumbe unaona kinyaa.
Yeah. Mimi nikwambie huyo jamaa miausho kwa na mimi yao kasema mdu wangu sasa nini na kinachotokea. Wiki ya tatu yao haonekani hapa. Sasa tunafanyaje?
Hapo mimi nakuamini. Ulichozungumza siku ile nakuamini kabisa 100%. Kwa sababu gani? Tulimpanga akatuelewesha na akatuaminisha kwamba analeta mzigo. Wewe na siku ngapi hajatokea maskani hapa? Siku ya tatu. Sasa huyu mtu kama ana nia gani kwa sana nia mbaya na sisi huyu.
Sasa mimi nawaza. Anapo kama napajua.
Unapajua kwao?
Mpaka kwa napajua.
Kweli?
Eh,
Ah, imeisha hiyo.
mchongo unatembea.
Eh bana, hiyo kama unapajua baba, hiyo imeisha. Kwa sababu gani? Nisipomkuta yeye, nikimkuta mwanae mimi naweka begani. Yaani hata mkewe mimi naweka begani, naondoka naye. Sababu sasa masala ile hela. Oh,
Sio kwambia sababu hapa itakuwa fresh. Hata mke mwenyewe kija tukimkuta tutamchukua tuondoka naye.
Tunatia begani baba, unaogopa nini? Weka gwala kwanza mwanangu, hiyo imeisha. Hiyo imeisha.
Kalipase mbumalile kudala salama.
Ehe. Huyu hapa bana. Bana hapo wewe utupe chetu. Utupe chetu baba.
Hivi nyi mataila au vipi? Yaani nyinyi mnawezaje kufika nyumbani kwa mtu hamna hata salamu? Kwanza mnabidi kwanza sisi tamaduni zetu za Watanzania mnasalimiana kwanza, na kama kuna tatizo basi mnaelezana tatizo. Mnakuja hapa.
Unamwona? Yaani kanyoa anatufanya sisi wajinga, yaani kanyoa zile rasta zake. Eh bana, pasi atuondoke mpaka tupe chetu. Wewe umeuza, hujauza, tupe chetu. Hatuondoke hapa. Tuletea habari za kizungu hapa saizi. Swimming pool wewe.
Ndio maana nilikuwa naambiaga kuwa ukienda mjini kuna wengine matapeli, kuna wengine machizi, kuna wengine wale wanajiita wenyewe ni vidole juu wale. Au nyinyi vidole juu nyinyi. Nyinyi mnanidai mimi kuniita mimi baba. Kwanza samahani, tuheshimiane kwanza. Mimi baba yako. Mimi baba yako.
Usijizime data. Usijizime data mwanangu. Au sababu umetoa tu rasta zako hizo umezitoa ukajikuta na ulivyotoa rasta na akili mnazitoa kwa muda huu. Baba, sisi tumekuja tunataka chetu, wewe umeuza, hujauza. Tunachotaka sisi ni cha kwetu, tunachelewa. Nakuchelewesha baba, vipi unajizima data? Basi tunadai hapa.
Tugee chetu.
Nyinyi tumefanya kazi gani mpaka mnakuja hapa eti nigee chenu, niwagee chenu? Nyinyi mmefanya kazi gani?
Bana, sisi tunadai bana. Sisi kuna kitu tunadai.
Tunataka chetu. Chetu. Tembee.
Sasa nyinyi sikilizeni, nyinyi msijitoe ufahamu. Unajua nyinyi najua nyinyi mnamaanisha. Unajua si tuko mapacha. Unajua yule labda mwenzangu ndio kawafanya vitu vibaya huku, nyinyi mnakuja tu bila hata kuuliza. Ulizeni kwanza. Kwanza mjitambulishe, mnauliza mtu anaeleza kwa urefu zaidi. Sikieni, nyinyi kama mmetapeliwa mtakuwa mmetapeliwa na pacha yangu. Mimi Dotto, yeye Kulwa. Nyinyi muone yule kama ana vilasta lasta hivi, minywele zake mirefu mirefu kama kia panya ndio yule. Sasa nyinyi mnanidai mimi vipi nyinyi? Nyinyi mnanijulia wapi nyinyi?
Kumbe nyinyi mapacha. Bado sio kona tuzunguka. Kwa baba pacha kumbe uongo.
Mwanangu atuogopea, huyu ndo mwenyewe. Huyu ndo mwenyewe, yaani huyu ndo mwenyewe asidanganye. Yeye amemtugana tu, huyu ndo mwenyewe.
Sikiliza mwanangu. Basi mapacha. Bana mwenzetu kuna kitu tulimpa mzigo aende akauze. Na tangia siku yetu anakuja kutuacha hapa kuna kitu tulielewana. Aende auze ampe mteja, alete hela tugawane pasu kwa pasu pale maskani. Hatumuoni leo siku ya tatu.
Ah, unajua mimi masuala ya utapeli mimi mwenzenu mimi yani mimi sipendeki kweli kweli. Na mimi nakaaga na ndugu yangu mimi namwambiaga, kwa nini unakuwa mtapeli tapeli kiasi hiki? Sasa sikieni. Mimi nitaonyesha ushirikiano. Kwa sababu yeye hapa nyumbani hapa anakujaga anakaa mara moja naondoka. Anakaa mara moja naondoka. Nyinyi cha kufanya hapa nigeni namba zenu za simu. Akija mimi nitawapigia simu mje muona nyinyi wenyewe, kwa sababu mimi naona ninasumbuliwa alafu vitu wenyewe sivijui, na yeye kanitoa kijijini huku njoo huku Tunanu maisha, lakini maisha yenyewe kama hivi yeye na tapeli watu wanakuja kunisumbua mimi. Nifanyeni hivi, nyinyi nigeeni namba yenu, mimi nitawapigia, mtakutana naye nyinyi wenyewe mtaongea naye.
Sasa hilo ndio jambo la maana sasa. Uliongea hilo ndio jambo la msingi. Bila hivyo tungekubomoa, maana tulikuja tuna hasira. Tutakuwa mimi nitakupa namba yangu. Chelewa.
Namba yako.
Andika hapo 06.
Majamaa, mwenzenu kafika hasa hivi hapa. Fanyeni haraka, mwenzenu yuko hapo karibu anaondoka zake, anajiandaa andaa yuko nyuma, anajiandaa andaa. Nyinyi cha kufanya fanyeni haraka, mje hapo mmaliza nyinyi wenyewe, maana mnanisumbua sumbua mimi hapa, mtafika kama mimi nimekula chenu. Yaani majamaa nyinyi, yani nyinyi mfuata nyinyi. Yaani kwa pigie simu tu haraka haraka mmekuja. Inaonekana nyinyi kama wazungu kitu kikubwa sana nyinyi eh. Sasa wewe Kulo, wewe Kulo. Njoo kwanza bana, wewe huku nyuma kila mtu unafanya nini huku? Njoo kwanza huku.
Ehe. Huyu hapa. Huyu hapa. Baba tumefuata chetu baba. Hapa tusebeze watu nani vipi tunafuata chetu.
Sasa umeona? Sasa mimi bila kuwapigia simu msingi mpata ng'oo huyu. Huyu mwenzaji fahamu mjanja mjanja kweli huyu. Maana nimewapigia simu haya kutana kwa sababu mimi nimefika hapo na sumbua sumbua mimi. Haya mwenzenu huyu hapa malize naye.
Kwa hii issue tumefanya wewe Dotto.
Sasa wao wanakuja hapo wanadai dai mimi, wanadai dai mimi, hao mimi nimefanya nao kazi gani hao? Haya wewe unachenga chenga basi haya ni malizani ni wenyewe, mimi sitaki shida na mtu.
Baba tupe chetu. Tupe chetu ujue. Unatuzungusha. Tumepanga vizuri tu mwanangu maskani pale ukaweka na huruma kabisa mwanangu. Tukakuamini. Leo siku ya ngapi hujafika maskani? Siku ya tatu.
Sasa Dotto, ili issue mimi nilikuwa natengeneza, ile nia yangu ni kupewe nauli urudi nyumbani. Eh? Alafu umekuja unakuja kuharibu. Sasa tunafanyaje? Wewe nauli mimi nitakupaje sasa?
Sasa wewe nauli ndo udhulumu watu. Nauli si upambane mwenyewe mpaka udhulumu watu ndo unipe nauli. Na mimi nataka nauli niende mkimbile ndio nyumbani. Masuala ya kudhulumiana dhulumiana, wakupige we mwenyewe kutoa madonda we mwenyewe utabaki we mwenyewe huku mjini wa kutoa madonda, mimi nirudi zangu nyumbani. Si nikaanza kuuguza uguza mtu madonda bure hapo.
Sasa nauli unaipataje na madili yenyewe unaharibu? Wewe nauli unaipataje ndugu yangu?
Bana utajua wewe mwenyewe.
Sikia bwana. Hela nilitaka kuchukulia wewe uende nauli uende kwenu. Sasa mimi nitaenda kwa hawa. Sawa? Sasa wewe unajifanya mjanja. Wewe unajifanya eti unapiga simu hawa imradi tu nikutane nao. Yaani uharibu dili langu. Sio hivi? Sasa wewe ujanja wako wewe, mimi ndo mjanja zaidi. Alafu mimi ni mtoto wa mjini. Sawa? Kwa sababu wewe kichwa chako wewe maji, ndio kitakuwa maji. Utaishia hapa hapa na hapa utapata shida na hata kula nunulia hata chakula. Wewe unajifanya wewe jeuri, unajifanya wewe umepinda. Basi mimi nitaenda kwa hela hao. Sawa? Sasa wewe umejiona wewe kuharibu dili, haribu dili.
Unaweza kumwambia tupe chetu bana, tueleweshe.
Oya, sikieni, twendeni kwa hela. Sawa? Mimi dili nimeuza, sawa?
Tumepata hela, kuna mshikaji ndo anayo hii hela. Mimi sijatumia, ndio ndo hela. Ila baba wewe, sikia. Wewe nauli upati. Nauli upati na utaishi hapa hapa. Na mimi siku tatu sionekani. Utakaa na njaa.
Bwana, shukrani mzee baba. Shukrani sana. Tumempata mtu wetu.
Ah,
Wewe ndio kwa hela hii.
banga siki nimeakanyaga, hapo nimeakanyaga kweli kweli hapa. Sasa niambie siku tatu arudi tena nyumbani. Sasa hapo hisi nitakufa hapa. Ah, hii rope hii. Yaani hapo nimeropoka pabaya.